Warumi 7:7-12, Paulo anaanza na swali, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Na swali hii ni kwa sababu ya ile ambayo alikuwa anasema sura 5, 6 na 7. Najibu, hasha, hamna, haiwezekani. Lakini jambo ambalo tunajifunza ni kwamba tunatambua dhambi kwa njia ya sheria. Halafu anaeleza jinsi ya kutambua, na jinsi ya kutambua dhambi sio la kuambiwa hii ni baya, lakini tunaelewa ya kwamba kuna uasi ndani, na huu uasi inaleta mauti na mabaya. Tuangalie. Anasema kwa kuwa singali jua kutamani kama torati isingali sema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kila namna ya kutamani. Kwa hiyo dhambi inajulikana, inatambulika kwa vile ambavyo inasikia amri usifanye, halafu inafanya nini? Inafanya. Kwa hiyo hapa dhambi ni ile hali ya uasi ndani, yani kama bwana ndani ambaye inatawala mtu kwa kumwasi Mungu. Na kwa hiyo, kwa sababu kuna hii hali ndani ya mtu kumtawala, hali ya uasi au kuchukia, maana yake ni kwamba bila sheria dhambi haina nguvu. Ni kana kwamba inalala au imekufa. Na mtu ni hai, Paulo anasema alikuwa hai bila sheria. Lakini alikuwa hai kivipi? Alikuwa hai lakini chini ya hali ya uasi au dhambi. Kwa hiyo wakati sheria ilipokuja ile amri, dhambi inafanya nini? Inahuika, inaamka, na Paulo anakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi sio sana ile ambayo tunaweza kusikia amri na kuchagua na kuvunja, lakini dhambi ni hali ya uasi ambayo inachukua amri na kufanya tofauti. Na mstari wa 10 na 11 inatusaidia sana hapa, ambayo inasema ile amri ilikuwa na kusudi kuleta uzima, lakini kwangu, Paulo anasema kwangu ilileta mauti. Kusudi ni uzima, ukweli mauti. Kusudi la amri uzima, lakini kwa Paulo ilileta mauti. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, kadanganya na ikaua. Kwa shida sio amri, amri iko sawa, takatifu, haki njema, lakini ikiwa amri inakuja, dhambi inachukua ile hali ya wasi na inaleta mauti. Na mambo hayo inaonyesha kwamba shida yetu ni kwamba dhambi iko ndani, inatawala. Na dhambi, kumbuka, ni ile hali ya uasi au kumpinga Mungu. Kwa hiyo inapopata nafasi ya kupinga kwa amri, inafanya. Ndivyo alivyokuwa anasema sura ya 7 mstari wa 5. Anasema kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu hata kuzalia mauti mazao. Lakini tumaini ni kwamba sasa tuna nafasi ya kumtumikia Mungu katika hali mpya ya roho, na Kwa hiyo tutaona ya kwamba anaendelea sura ya 7 kufikiria jambo hili, lakini sura ya 8 ataonyesha hii hali mpya ya Roho. Kwa hiyo, je, Torati ni dhambi? Hapana. Lakini kwa sababu ya dhambi, wakati amri inapokuja ililo kusudi uzima, inaleta mauti. Dhambi kama bwana wa uasi inatuua.